Juu ya mwili wake bali mkewe, na mke hana mamlaka juu ya mwili wake bali mumewe. Kwa hiyo ungeenda haraka kutendea haki hiyo nafasi. Mimi kuchepuka nimshirikishe Melania. Melania bwana, kuna mchepuko mmoja hapo unasumbua, lakini kwa hiyo naomba ruhusa, maanake mwili ni wa kwake. Kwa hiyo naomba ruhusa nichepuke kidogo na yeye mruhusu na yeye bwana, kwa hiyo akipata huko na msumbua sumbua na nini, anakuja kuniambia kwako bwana, mimi kuna mchepuko mmoja huko, kuna mwanaume mmoja anasumbua na nini, nataka kuchepuka, kwa sababu wewe ndio una mamlaka na mwili wangu huu. Sasa naomba ruhusa kuchepuka kidogo hapo, na mimi naruhusu, maisha yaendelea. Iga mfano wangu. Hivyo mwanaume unapoenda kufanya uzinzi, halafu unakuja kulazimisha katika familia kwamba mpokeeni mtoto ni damu yangu, maana yake unamruhusu mkeo na yeye aende akafanye uzinzi, na wewe ndio mfano, naye afanye uzinzi yake na mtoto, akamwambia mke wangu, mume wangu, huyu mtoto nimeleta. Kwa hiyo usishangae ukija ukikuta maneno ya kina mama wanakuambia wewe ulianza nini namalizia.
Amaliza.
Kwa hiyo wanaume ndio huwa tunaanza uchokozi na tunaharibu tuharibu kweli, yaani sisi ndio tutabidi kina mama tuombee kwa upendo wa Kristo, tusaidie sisi na hata hatujui kwamba ni mwanaume ni kichwa nini, tunaharibu kweli hapo, na sisi ndio tusamehewe, tunataka sisi ndio mtupokee kwa majibu yetu. Hakuna, lakini yeye alipokea kumwambia msamehe. Mtoto una ujanja sana. Unajua hata mbinguni kuna kina mama huko tena mbinguni sio wanaume. Hawa waliokuja kuwasimamia wanakuwa watu, wanakuwa kwenye wengine huko hapo. Mungu mwenzako wa ndoa, watoto, kazi, wengine wa kwanza. Ndio maana hata Yesu alipomshauri akasema, mnaanza kwanza wewe na yeye peke yenu, Mathayo 18:15. Ikishindikana kuwa wawili watatu, kwa hiyo unaanza kutoboa kwenye wengine. Kwanza wasimamizi wenu wanawafaa au na huzuni labda kitu wawashauri wasaidie, ikishindikana na yake. Ndio maana hata ukienda kanisani, moja kwenda kuuliza wasimamizi wenu wako wapi? Umeona? Kwa hiyo hawa nafasi yao iko kwenye wengine. Fuatilia maisha ya mtoto wako wa ubatizo, sio wa kupiga picha. Wasimamizi wa ndoa, fuatilieni watoto wazazi kwenye ndoa, waendelee kuishi vizuri, nyinyi kama mashuhuda wa kwanza mnaowakilisha kanisa. Wafuatilieni, wasaidieni, wafurahie yao ya ndoa, wafuatilieni wasimame imara kwenye ndoa yao. Nyinyi mnalea, mmemleta imara, msaidieni mtoto wenu aendelee kukaa kama shuhuda mzuri wa Kristo, kuishi ubatizo wake. Kwa hiyo unaendelea kuwalea hao, unakuwa sehemu ya wazazi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 38 aya ya kwanza mpaka ya 8, iliwahi kutokea ONANI kumwaga mbegu nje baada ya kujua. Kwa nini? Tendo la ndoa katika familia kadiri ya mafundisho ya Mtakatifu aliyekuwa Papa Yohane wa Pili, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, mafundisho juu ya teolojia ya mwili, tunaambiwa tendo hilo huwa linafungua milango ya upenyo wa huduma ya Mungu kwa wengine. Kwa hiyo kufungua milango ya upendo ina maana mkuwa tayari kushiriki uumbaji. Kwa hiyo wewe tendo la ndoa uwe tayari kufungua kuacha wazi, kwa sababu upendo ni kuwa tayari hata kutoa uhai wa wengine. Ona 38 Mwanzo aya ya kwanza mpaka ya 8.
Mwanzo 18 aya ya kwanza mpaka ya 8. Ikawa wakati ule Yuda akashuka kutoka kwa ndugu zake, akamfikia mtu Mwadulami jina lake Hira. Yuda akaona huko binti wa mtu Mkanaani jina lake Shua, akamtwaa akaingia kwake, naye akapata mimba, akazaa mwana, akamwita jina lake Eri. Akapata mimba tena, akazaa mwana akamwita jina lake ONANI. Akaendelea akazaa tena mwana mwingine akamwita jina lake Shela. Naye Yuda alikuwako huko Kerithi alipozaa. Yuda akamwoza mke Eri, mzaliwa wake wa kwanza, na jina lake huyo mke ni Tamari. Naye Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya machoni pa Bwana, na Bwana akamuua. Yuda akamwambia ONANI, uingie kwa mke wa nduguyo ukamwoe, ukamnunulie nduguyo uzao. ONANI alijua kwamba huo uzao hautakuwa wake. Ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye, akamwagia chini asimpe nduguye uzao. Amen. Neno la Bwana.
Malizie ikawa
Neno hili alilofanya ikawa baya machoni pa Bwana, basi akamuua yeye naye. Yuda akamwambia TAMARI mkewe, ukae mjane nyumbani mwa baba yako hata Shela mwanangu atakapokuwa mtu mzima.
neno la Bwana. Anasema huyu ONANI, unajua wanadamu bado ni wakali kwa neno la Mungu kusikia. Kwa hiyo anasema huyu wewe utaenda na huyu ili umpe uzao na nini. Yaani kama neno la Mungu. Huyu ONANI akaona hasa watoto watakuwa wawili, hata bibi yake alikufa hakuacha uzao. Kwa hiyo akaambiwa sasa yeye azae naye ili kuendeleza huo ukoo. Akaona huku ujinga, akamwaga nje. Alipomwaga nje, hii nyambi ndio kuendelea kutengeneza kupanga hivi ukoo. Kwa hiyo akamwadhibu akamuua huyo ONANI akauawa kwa sababu alimwaga nje asimpe uzao huyu. Na huyo akaambiwa basi wewe kaa ukae mjane mpaka kipindi kitakapofika, baadaye utakuja utaolewa na mwingine. Maanake ONANI anafanya ukatili, amwaga nje. Huyu ni mmeo, ni mme wako. Kama unamwaga nje kwa kuepuka asipate ujauzito, kwa nini hutenda kabisa? Kwa sababu naye hatafaidi, utakuwa umefaidi peke yako. Mtoto yote ili muwe na ushirikiano, kaeni pamoja, ili mkiamua kutenda, mnatenda, mnafurahi wote, mnamshukuru na Mungu, unamshukuru Mungu, asante, yeye pia akaja msikia vizuri. Hata wao unamwaga mwingine anakasirika, unaona kabisa hili ni msikiti. Kwa hiyo tayari unaanza kuleta uchungu ndani ya nyumba. Kama mkipendi kwamba mnaamua mwache,